Happy new week of prosperity, ladies and gentlemen. Ninawasalimu hamjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, kijana wenu mwenye nawasimulia na kuwaelezea yote yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ya Kiswahili. Hichi ndicho kituo nambari moja pekee. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Msimamo ambao Rigathi Gachagua anatazamiwa kuchukua endapo atashinda kesi ya kupinga maamuzi ya seneti kumuondoa mamlakani, ule msimamo umeweza kumshtua Rais William Ruto na wabunge na maseneta wale ambao wanapingana na yeye. Kesi ya Rigathi Gachagua kupingana na kuondolewa kwake mamlakani na bunge la seneti imeweza kuchukua mkondo mwingine, haswa baada ya Rigathi Gachagua kuandika barua kuelekea kwake Chief Justice akilalamika kwamba hana imani kabisa na jopo la majaji watatu ambao waliweza kuundwa kusikiliza kesi ambayo serikali iliweza kuwasilisha kupingana na conservatory order ambayo Rigathi Gachagua aliweza kupewa siku ya Ijumaa kusimamisha kuapishwa kwake naibu rais mpya Kithure Kindiki. So hapo awali Gachagua alikuwa ameambiwa kwamba kesi yake itasikilizwa mnamo tarehe 29. Kidogo kidogo ndio hii kesi yake imeweza kuletwa mpaka tarehe 22 hapo kesho tu siku ya Jumanne. So Gachagua hana imani vile, lakini msimamo Gachagua ataweza kuchukua endapo atashinda hii kesi na mahakama iweze kuamua kwamba hakuweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo zinafaa, William Ruto atatii. Na huo msimamo tayari umeanza kupeana uoga kuelekea kwa serikali. Just imagine kama alianza kuexpose serikali pindi tu alipoweza kuachiliwa kutoka hospitalini. Ni kipi ambacho atakifanya endapo atashinda kesi kutoka mahakamani? Just niambie, ni kipi ambacho atakifanya? Niambie tu ni kipi ambacho atakifanya. Kwa sababu wapenzi watazamaji, Nelson Havi, wakili hapa nchini pamoja na mtu wa karibu wa Rais William Ruto, aliweza kutuambia hivi: leave room for an adversary to run away. It is doubtful Rigathi Gachagua wants to continue serving as deputy president. He is fighting the legal consequences of impeachment, an action any prudent person will take. He will resign after the impeachment is questioned or fight to the Supreme Court. Na nielewa wapenzi watazamaji. So huyu wakili mwenye anaitwa Nelson Havi anatueleza kwamba hii kesi iende kuisha hivi karibuni endapo Gachagua ataamua kusalia mamlakani. Hii kesi haitaweza kuisha hivi karibuni endapo Gachagua ataendelea kukaa mamlakani. Hapana, watapigana mpaka Supreme Court, mahala ambapo Martha Koome anaketi. Kwa sababu ladies and gentlemen, let's assume High Court imeweza kusema kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikufaa. Trust me, serikali itakimbia kuelekea kwa mahakama ya rufaa, wakate rufaa, Court of Appeal. Wa appeal waseme kwamba majaji wa High Court hawakuweza kutoa uamuzi kwa njia ambayo inafaa. Kutoka hapo maybe Court of Appeal nayo iweze kuamua kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo ni sawa, ama Court of Appeal iweze kusema kwamba Gachagua hakuweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo zinafaa. Kesi itaenda Supreme Court. So Nelson Havi Anatuambia kwamba endapo Gachagua atasurvive, High Court iweze kutangaza kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo si nzuri, kwa njia ambazo sio za kikatiba, Gachagua will proceed and resign now. Hapo hatakuwa na makosa yoyote, kwa sababu kitu ambacho kinafanya Nelson Havi kusema kwamba endapo Gachagua ataweza kushinda hii kesi ni pale ambapo Gachagua ameweza kueleza kwamba Seneti iliweza kuamua kumtoa mamlakani bila ya yeye kujieleza, licha kwamba alikuwa mgonjwa, licha kwamba alikuwa amelazwa hospitali. So thibitisho ambalo anaenda kutoa mahakamani ni kwamba alikuwa mgonjwa kipindi ambapo mahakama ilikuwa yani kipindi ambapo seneti ilikuwa inatoa maamuzi na seneti lazima ingemsikiliza ndiposa waweze kutoa maamuzi. So endapo bunge, yani endapo mahakama itaweza kusema kwamba Gachagua hakuweza kuondolewa mamlakani kwa njia nzuri, arejeshwe afisini sasa, trust me, Nelson Havi amesema kwamba ataresign ama apigane vita mpaka kwenye mahakama ya juu. Lakini ladies and gentlemen, mbona mimi ninaona kwamba Rigathi Gachagua akishinda hii kesi pap, mahakama ikiweza kusema kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazifai, hazikufuata katiba, mbona ninahisi kwamba Gachagua ataresign? Hicho ndicho ninataka niweze kukuelezea sababu tatu ambazo zitafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign, ndiposa aweze kujiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Unanielewa? Na ni wazi kwamba sasa Gachagua atakuwa anajiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Na endapo Gachagua ataresign, William Ruto atapata tabu. Kwa sababu sasa hivi wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wamemuondoa mamlakani, wamemfukuza kutoka mahakamani, wameweza kuhongana mahakamani, kesi iweze kuamriwa kwamba Gachagua ameweza kufeli, aende nyumbani, ndiposa asiende kugombea kiti cha urais, maybe aende kumuunga mtu mwingine mkono 2027. Lakini endapo Gachagua ataresign, Ruto yeye kwisha. Lakini ni kitu gani ambacho kitachochea Rigathi Gachagua aweze kuresign endapo atashinda kesi? Hicho ndicho kitu ambacho ninaomba tuweze kukiangazia, na nimeona hivyo kwamba Gachagua akiweza kushinda hivi ataresign. Kabla tujaweza kuangalia hizo sababu tatu, acha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription. Please like video. Ukilike video utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Mbona ninahisi kwamba Gachagua akishinda hii kesi kutoka mahakamani, kabla hata hiyo kesi haijaweza kukimbia kuelekea upande wa Supreme Court, ataweza kuresign. Number one, it is because of the bad blood between President Ruto and him that will make Rigathi Gachagua resign as soon as Tuesday, endapo mahakama itaweza kusema kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambayo si nzuri. Na nielewa wapenzi watazamaji. So ukiweza kuangalia sasa hivi President Ruto ni wazi kwamba hawaelewani na Gachagua. Wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa Azimio ni wazi kwamba hawaelewani na Rigathi Gachagua. Maseneta wa Kenya Kwanza, maseneta wa Azimio ni wazi kwamba hawaelewani na Rigathi Gachagua. Licha kwamba Gachagua yuko na wafuasi wake wachache. Rift Valley yuko na wafuasi wake. Nyanza yuko na wafuasi wake. Coast yuko na wafuasi wake. Mount Kenya yuko na wafuasi wake wengi. Rigathi will resign. Because tell me now, ladies and gentlemen, tell me, endapo Rigathi Gachagua hataweza kuresign, how is he going to work between him, the president, and the leaders of Kenya Kwanza and Azimio? Wataenda kufanya kazi kivipi? Number one, Gachagua Mwanza aliweza kutuambia kwamba aliondolewa kwenye WhatsApp group ya secret.
Namba 2, Gachagua ameweza kutuhumu NCIC, yani National Intelligence Service, kwa kutaka kumwangamiza. Namba 3, Gachagua ameweza kusema kwamba wabunge waliweza kulipwa wamuondoe mamlakani. Wataenda kufanya kazi kivipi? So the bad blood between President Ruto and the leaders and Gachagua will make Rigathi Gachagua to resign as soon as he wins the case from court, so that he can prepare thoroughly for 2027 general election. Na hiyo itakuwa tough kwake President Ruto, because endapo Gachagua ataresign now, hapa nje hakuna yeyote mwenye ataweza kumzuia asigombee chochote. Itakuwa ni walk over kwake, na hiyo ataweza kujiandaa vizuri, maybe kuweza kumuunga Kalonzo, maybe kuweza kumuunga Morara, maybe kuweza kumuunga my good friend Morara Kebaso. And by the way, today I met him, tulikuwa somewhere kuzungumza mawili matatu. Maybe aweze kumuunga mtu mwingine mkono, lakini asimuunge William Ruto. Na endapo Gachagua ataamua kuambia wana Mlima Kenya ni hivi, wale Mlima Kenya, wale wana Mlima Kenya wote ambao wameweza kulalamika kuhusu hii serikali ya Bwana Ruto watapigia mtu yule ambaye Gachagua ataunga mkono, whether Kalonzo Musyoka, whether Morara Kebaso. That is reason number one, bad blood between President Ruto and Rigathi Gachagua. Number two, yenye itafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign pindi tu atakaposhinda hiyo kesi, it is because of 3 assassination attempt on his life. Siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, pindi tu alipoweza kuondoka hospitalini, Gachagua nje ya hospitali aliweza kueleza kwamba serikali imejaribu kumuua mara tatu. Mara ya kwanza walituma afisa wa National Intelligence Service aweze kumwekea sumu kwa kinywaji upande wa Kisumu. Namba 2, akaweza kusema kwamba vile vile National Intelligence Service iliweza kutumwa waweze kumwekea sumu kwenye kinywaji upande wa Nyeri, vinywaji ambavyo wangetumia na wazee wa Mlima Kenya, the Kikuyu Council, wote wangeenda, but Rigathi Gachagua akaweza kudetect. Namba 3, Rigathi Gachagua aliweza kutueleza kwamba kipindi ambapo alipoweza kulazwa hospitalini siku ya Alhamisi upande wa Karen, there were some intelligence in some National Intelligence Service walikuwa wanatembea tembea kando na hospitali ambayo alikuwa, mpaka akahisi kwamba ni kana kwamba wanataka kumwangamiza, ikabidi akawaita familia yake wakae karibu na yeye. So haya mambo ya kujaribu kumuua mara tatu yatafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign, because now mambo yataenda kukaa more worse. Hata kutumia ndege kwake itakuwa ni ngumu endapo ataweza kurejea mamlakani. Of course kuna wale ambao wataniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, there is a room for forgiveness, there is a room to grieve each other. Of course, lakini once uhusiano wa mtu na mtu mwingine umeweza kuisha, alafu wakaanza kuexpose yale mambo ambayo walikuwa wanawafanyia wananchi, sioni kama wataweza kuketi chini wafanye kazi pamoja. Number 3 na ya mwisho yenye itafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign, it is because of corruption cases in this government. Itafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign. Remember, Rigathi Gachagua ameanza kujenga siasa zake kwa kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mkweli, truthful man. Kumbuka kwamba William Ruto na yeye kipindi ambapo alikuwa anataka kuwa rais alianza kusema yeye ni hustler, yeye ni hustler. Na Gachagua ameanza kujiandikisha kwamba yeye ni truthful man. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo yeye ni truthful man, atatakikana kuweza kukua muwazi, asipakwe tope. Na ili yeye asipakwe tope ni kujiondoa kwa hii serikali. Just imagine kama sasa hivi niliweza kuwaundia kanda fulani, Auditor General Nancy Gathungu, mkaguzi wa hesabu za serikali, aliweza kutupilia mbali kandarasi ambayo Rais Ruto aliweza kupea kampuni fulani kutoka upande wa Ujerumani Germany iweze kuchapisha pesa za Kenya, notes za Kenya. Na hiyo kandarasi waliweza kupeana ni ya 14.5 billion. Uhuru Kenyatta aliweza kutumia 11.1 billion kuchapisha pesa ambazo tunatumia sasa hivi the year 2020. So William Ruto ameweza kuongeza 3.4 million juu. Hizo pesa billion zinaenda wapi? So corruption cases kama hizi ndizo zitafanya Rigathi Gachagua waweze kujiondoa because hataki kuja kupakwa tope. Kitu kingine, angalia, Gachagua aliweza kusema kwamba Adani tender is corrupt. So hatataka kesi kama hizo ziweze kumwingililia, kuongeza ushuru kwa wananchi pamoja na mambo mengine. Mambo kama hayo ndiyo yatafanya Rigathi Gachagua aweze kuresign, aanze kujiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. That is my take. I don't know what is your take. My work is to enlighten you and tell you that hii serikali ya Bwana Ruto haitakusaidia. Ili tuweze kuondoa hii serikali mamlakani, ili tuweze kumaliza corruption, ili tuweze kumaliza tribalism, Ruto must go. Make sure that umeweza kukata ID kama wewe ni Gen Z, umeweza kujiandikisha kama mpiga kura, usihongwe na kiongozi yeyote. Fanya maamuzi 2027 tuweze kukua na taifa nzuri.